Tumefunga bunge la wananchi, tumefunga
So labda mmefunga mpaka lini?
until further notice, until Omosh abadilike, until Nuru Okanga abadilike, until Gaucho. Na Gaucho aliepa leo, alienda wapi?
Gaucho alikuwa hapo.
Gaucho aliepa. Gaucho anadanganya Omosh, Gaucho anadanganya Nuru Okanga. Wacha hata sitaje Nuru Okanga kwa sababu Nuru Okanga ameenda level nyingine. Gaucho alidanganya Omosh. Yeye Omosh ameshikwa, yeye ameepa.
Oh,
Mwambie aache kujificha, ajitokeze. Yeye ni mwanaume, anasemanga yeye ati yeye ndo anajua kupigania kwa nini? Mwambie ajitokeze.
Tongwa nguvu, niko hapa na daktari mwenyewe. Inakuwaje daktari?
Mungu anasaidia bro. Yeah.
Kwanza kabisa tuende direct to the point kwanza. Mlisema kuwa mtafunga bunge ya Jacaranda na Jeevanjee na leo I hope umeona ile kitu imefanyika. Labda unaweza comment aje kwa hiyo?
Naweza kusema hivi, watu wawajibike, watu waache kupiga mawe, watu waache kurushiana mawe na matusi na checha matusi, itakuwa sawa. Bunge la wananchi ni sawa, imefungwa na wale ambao walikuwa wanajifanya kama Gaucho ako wapi? Sasa alikimbia. Gaucho nasikia break yake ya kwanza ilikuwa amepigiwa Kayole. Amejificha huko Kayole, ameingia chini ya kitanda, hata hawezi kutoa kichwa, anampea chakula chini ya kitanda. Awache kudanganya wananchi na yeye mwenyewe ni muoga. You cannot go around and tell people tuandamane, tufanye hivi, tufanye hivi, na wewe mwenyewe ni muoga. Paka Gaucho sasa hivi leo tunaongea naye ako Kayole chini ya kitanda, anapewa chakula chini ya kitanda. Akiona gari ya polisi anakimbia. Paka mtu mwenye anakaa naye kwa nyumba alisema, ah, na huyu Gaucho paka anashtuka, paka akiona Land Rover hata nje inaenda kufanya tu vitu za kawaida anakimbia. Wawache kuincite watu, ambie Gaucho, yes ndo anainciting watu, ajitokeze ajipeleke pale Jacaranda.
Na nafahamu kuwa Omosh pia ameshikwa leo.
Omosh ameshikwa, it's very unfortunate. Omosh tuna reach out, at least atolewe. Ame learn the hard way kwa sababu ni mtu mzuri Omosh, despite hiyo maneno mbili tatu. Ni juu tu anadanganywanga na hao watu wenye wanampigia kelele kando akisema aongee, but lazima nchi watu waheshimu rais, naibu wa rais, mama wa taifa pamoja na watoto wa taifa, na heshima ikiingia nchi itasonga mbele.
Labda kulikuwa na swali la kizungumkuti hapa.
Yes.
Jana Omosh alikuwa ameshikwa na akaachiliwa usiku.
Yes. Yes.
So inakuwaje tena leo ameshikwa mchana?
Kwa sababu alirudi huko bunge la wananchi na walimkataza asirudi bunge la wananchi. Bunge la wananchi is a no go zone there Jacaranda. Pale tunataka kuweka sport penye watoto watakuwa wanacheza mpira, talanta itakuzwa na maisha endelee. Watu wawache kufanya maandamano, washirikiane kwa pamoja, tupendane kama Wakenya, tujenge, tukabiliane na janga inaitwa njaa. Wacha nikwambie kitu moja na nitakurudilia kitu moja na nitakwambia Omosh ni abadilishe tu, nimemwambia kuwe mwigizaji. Nimebaki bro, achana hizo siasa. Huwezi kuenda unashikwa, unaacha watoto wako wanakosa chakula kwa nyumba, unaenda kushikwa kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. That is the wrong thing you can do. So the best thing someone can do ni simple and clear. Ni ya kwamba watu wawache kutumika vibaya, maandamano iishe, tufanye kazi kwa pamoja, turudiane, tukue nchi moja. Na wale si ati ni watu, wale ni watu wachache ambao wanapiga kelele. So ambia Gaucho aache kukimbia. Yes, ni mwanaume, anadanganyanga vile ni mwanaume. Ajitokeze, tuone kama yeye ni mwanaume.
Nimeshukuru sana wananchi.
Na tumefunga bunge la wananchi.